Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Diamond ananipenda from within and I know when I can see it and I love.
Diamond nampenda kiukweli, Diamond nampenda sana, naye Diamond ananipenda. Hisia za mapenzi haziwezi kujificha. Ikiwa unampenda mtu fulani, basi kutakuwa na ishara zozote tu kumwelekea mtu huyo. Huu ni wivu. Maneno hayo ya Wema Sepetu yamekuja baada ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuonana wakiwa pamoja. Jambo hili limewakera wingi na kuwaumiza, yani kuwaona Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakienjoy mapenzi yao. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kwenda kuonana na Zari the Boss Lady. Tanasha Donna aliumia sana baada ya Diamond kuonana na Zari the Boss Lady. Lakini leo Wema Sepetu ameamua kuweka wazi hisia zake kwa Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady ameonekana kuenjoy mapenzi na Diamond Platnumz. Baada ya Wema kuulizwa, bado una hisia zozote kwa Diamond Platnumz? Swali hilo liliibua maneno mingi sana ya kutia huruma na mengine ya kusema, ah, Wema ni wewe. Wema alisema hivi, Diamond kusema kweli nampenda sana, naumia nikiona ana wanawake wengine. Ukiangalia Diamond, mimi ndiye mwanamke wake wa kwanza, yaani mimi ndiye niliyemfanya kuwa maarufu. Unakumbuka mapenzi yetu na Diamond Platnumz yalikuwa makubwa sana na kila mtu aliyapenda. Diamond hakuwa na jina, lakini alipata jina kupitia mimi, kwani nilikuwa na jina kubwa kipindi hicho nilipopata taji la Miss Tanzania. Hisia zangu za mapenzi kwa Diamond kamwe haziwezi kuisha, kwani nilimpenda sana sana. Ninaumia kumwona Diamond akiwa na Zari the Boss Lady, alafu naumia zaidi wakiwa na watoto wao pamoja, eti kwa sababu mimi sina mtoto. Diamond nakupenda sana na naumia nikikuona uko na Zari the Boss Lady. Maneno hayo ya Wema Sepetu yakaibua hisia nyingi sana kwa mashabiki wake. Wengine wakampa pole Wema Sepetu wakimwambia usijali Wema, utapata mtoto. Wengine wakimwambia kwamba Wema, achana naye, move on, kwani Diamond yuko na Zari sasa. Wengine wakimshauri kwa kumwambia Wema, Diamond hana mapenzi ya kweli kwako. Tunajua kwamba Diamond amekutoa mbali sana, lakini bado haonyeshi kukujali na fadhila kwako. Achana naye. Sasa moyo na akili yake iko kwa Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz baada ya kusikia maneno hayo ya Wema Sepetu, naye hakukaa kimya, akaamua kujibu hivi: mimi nashangaa kipindi chote ambacho niko Tanzania hakukuwa na maneno haya. Maneno haya yamekuja baada ya mimi kutoka na kwenda kumwona mzazi mwenzangu. Mimi nashangaa hawa wanawake hawapendani kweli, kwani ni kosa mimi kwenda kuwaona watoto wangu kweli? Hapana, huwezi kunizuia kwenda kuwaona watoto wangu. Wale ni watoto wangu na wanahitaji muda wangu. Kipindi chote Wema huwa nazungumza naye kama dada yangu na namheshimu sana, lakini nashangaa baada ya mimi kutoka na kwenda South Africa maneno yakawa mingi sana, eti ananipenda, eti nami ninampenda. Yametokea wapi maneno haya? Umeingia wivu kwa sababu ya mimi kuonana na Zari? We Wema, hapana. Jambo hili siwezi kuvumilia hata kidogo. Juzi niliposti picha zangu, ukaja kucomment na kusema amependeza. Posti hiyo ilizua utata sana kwa watu mbalimbali, wengine wakasema kwamba nimerudiana na wewe, yani mimi nimerudiana na wewe, yani tuko katika mapenzi. Hicho kitu hakiwezekani kamwe. Na kuheshimu sana Wema. Heshimu ni kuheshimu. Heshimu heshima yako. Tuliachana kwa njia ya heshima sana na bado na kuheshimu mpaka leo. Please, achana na maisha yangu. Baada ya Diamond Platnumz kujibu hivyo, Wema Sepetu na Zari hakuwa nyuma. Zari hakuongea sana, ameandika hivi: mapenzi ya mimi na Diamond Platnumz ni mapenzi ambayo kila mtu anayehusudu, yani wanatamani mimi ndiyo wawe wao na wao wawe mimi, lakini kitu hicho hakiwezi kamwe kamwe kutokezea, kwani mimi nitabaki kuwa mimi na Diamond atabaki kuwa Diamond. Usishindane naye. Mimi na Diamond tunapendana sana sana, zaidi ya sana. Usifosi mapenzi, yani usilazimishe mtu akupende. Mapenzi hayalazimishwi. Mtu hafundishwi kupenda, wala mapenzi hayashawishiwi. Wema Sepetu, mdogo wangu, nakuomba tu tafuta mwingine. Wako wanaume wingi wanaweza kuwa na wewe na wanaweza kukupenda, ila kwa Diamond achana naye, please, achana naye. Hayo ndiyo maneno ya Zari the Boss Lady. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika platform ya Instagram? Ninachokuomba drop comment yako chini. Thank you.